Kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa wote tusome kwa pamoja pale kwenye screen. Maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Asema Bwana, ni mawazo ya amani, ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Kuna mtu ameguswa na maneno hayo? Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende tena kwa sauti kubwa, sauti kubwa zaidi. 1, 2, 3. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani. Sasa tunajaribu, lakini nataka hebu mwangalie jirani yako, mwambie unaweza ukafanya zaidi hapo. Amina. Hebu twende 1, 2, 3. Hallelujah. My Jesus. Kumbe kuna tumaini siku za mwisho. Mimi lakini na imani naongea kwa mtu mmoja aliyoko hapa siku ya leo, kwamba huenda wamesema huyu ameanguka, huyu hataweza, huyu biashara amefeli, huyu kazi hawezi tena, huyu maisha yake yameharibika, ndoa yake imeharibika, lakini hawajui mwisho wako. Nasema hawajui mwisho wako. Hebu mwambie jirani yako, ni kesho yangu. Kesho yangu. Kuna tumaini Mungu ameweka kwa ajili yangu. Ay, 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 ay. Jesus. Jesus. My Jesus. Nilipokuwa nafuatilia Yeremia 29 mstari wa 11, nilijikuta nilikuwa nimekaa nikasimama, nikaanza kutembea tembea chumbani kwangu. Nikatembea, nikawa natembea natembea, nasema kumbe bado kuna tumaini nayo kwenye maisha yangu. Kwamba hata kama kuna watu wamepanga mengi, wamesema mengi, lakini hawajui tumaini ambalo Mungu ameweka kwa ajili yangu. Kwamba kuna jambo Mungu amefanya kwa ajili ya kesho yangu. Kuna Mungu ameshapanga jambo kwa ajili ya kesho yangu. Ndio maana kuna dada moja yuko hapa, sijui naongea na nani, lakini kuna tumaini umeshaandaliwa. Hata kama leo wanasema una shida, kuna tumaini umeshaandaliwa. Kuna jambo umeshaandaliwa, kuna neema umeandaliwa, kuna kazi umeshaandaliwa, kuna biashara imeshaandaliwa. Oh! My Lord, my God. Bado wanakuona pale nyumbani kwamba wewe nyumbani tu, lakini kesho wataona biashara yako, wataona supermarket yako. Huenda wanakuona mtaani pale barabara ya tatu, sema huyu ni fulani, huyu ni kijana fulani, lakini kesho watakuona ofisini kwako. Oh, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Listen, nikupe habari njema siku ya leo. Siko na kichaa moja Yesu humu ndani. Mimi nasemaga vichaa wa Yesu ni unstoppable, hawazuiliki. Haijalishi mazingira aliyopo, lakini hautamzuia. Kama ataamua kwamba siku yangu ni leo, hautamzuia. Mimi sijui, lakini nachukua mfano wa Bartimayo, mwana wa Timayo. Watu wakamwambia zuia, tulia we kipofu, lakini alizidi kupaza sauti yake. Ndio maana najua kabisa kwamba wewe hautatulia mpaka kesho yako ionekane. Listen, listen. Ngoja nikupe habari njema. Mungu anacho kwako. Sema Alichokuwa anasubiri Mungu kwako ni wewe kuamua leo. Yeye alishawaza yako. Anahitaji uamue shida moja, kwamba adui ametunyamazisha mno.
Wengine mmenyamazishwa mtaani mno. Wengine mmenyamazishwa majumbani mno. Wengine kwenye familia mmenyamazishwa mno. Sijui walikuwa na mpole sana, walikuwa na mnyonge sana, sijui walikuwa na mimi sijui, lakini hebu leo wajue kwamba unaye Mungu anayeweza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shida ni moja, walihisi kwamba huwezi ukafanikiwa. Nataka tu nikupashe, walivyokuonaona walijua huwezi ukaolewa. Walipokuonaona walijua huwezi ukafanikiwa kwenye biashara. Walipokuonaona walijua huwezi ukaajiriwa. Lakini leo hebu wafungue macho yao sawa sawa, kwa sababu Mungu anataka kuinue katika uweza. Anahitaji ndoto aliyoweka kwa ajili yako itimie. Alikuwa anasubiri tu mwambie leo uko tayari. Wangapi wako tayari siku ya leo? Wangapi wako tayari siku ya leo? Listen, listen. Paulo anasema maneno haya kwa Filipi. Kwenye kitabu cha Filipi 4 mstari wa 13. Paulo anaongea jambo ambalo mimi linanikamata. Anasema hivi kwenye kitabu cha Filipi 4 ule mstari wa 13. Paulo anaeleza jambo. Anaeleza jambo, anasema hivi: nayaweza. Wait, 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 wait. Kuna mtu hajanielewa. Paulo anajaribu kuelezea kitu publicly, wazi wazi, kila mtu asome. Anasema nayaweza mambo, iwe ni biashara yote, iwe ni kazi, iwe ni afya, iwe mafanikio. Haya. Ili kumbe ufanikiwe lazima ukubali kuwa tayari. Anasema naweza mambo. Haleluya. Yaani yeye ni chizi wa Yesu kwamba mambo yote anaweza kama Mungu atampa nguvu. Kama Mungu atampa nguvu atakuwa mfanyabiashara mashuhuri. Kama Mungu atampa nguvu kwenye ndoa yake, ndoa yake itakuwa mfano duniani. Kama Mungu atampa nguvu kwenye afya yake, atakuwa na afya na afya na afya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Anachokisema Paulo ni kwamba ukimpeleka soko kuu Kilombero ataweza. Ukimpeleka kwenye mboga mboga na matunda ataweza. Ukimpeleka kwamba sasa tufungue duka ndio atakabisa ataweza. Na ukimpeleka kwenye harusi kwamba sasa ndoa yaingia kwenye ndoa, hapo ndio ataweza zaidi. Kuna mtu namletea habari siku ya leo aliyekuja hapa kwamba kuna uwezo mikononi mwako. Na nahitaji tu mtu mmoja ambaye atapiga kelele aseme let the world know. Acha dunia ijue, acha ulimwengu utambue, kuanzia mtaani pale, kuanzia pale kitongojini napoishi, ulimwengu ujue kwamba mimi naweza mambo yote, mimi naweza mambo yote, mimi naweza mambo yote, mimi naweza mambo yote. Usiokate kutembea kwa uvivu, usiokate kutembea ukinyong'onyea, kwa sababu kuna mtu ana mdomo mdomo pale, akikuangalia asubuhi anakupandisha kushusha. Hapa ni kuamka na kutembea ili ajue. Ajue kwamba unaweza tena. Ajue kwamba unaweza tena. Ajue kwamba unaweza tena.
Wajue kwamba unaweza tena. Woo! My Lord, my God. My Lord, my God. Katika uweza Mungu anahitaji ufanye mambo haya ili Mungu aje nguvu yako. Anahitaji uwe katika hali hii ambayo naleta kwako. Yoshua 1 mstari wa 9. Yoshua 1 mstari wa 9 ambao ni fungu la mwisho. Yoshua 1 ule mstari wa 9. Mungu anaongea maneno haya kwa Yoshua. Anasema, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe. Sio kule mtaani tu, sio kule kwa nyumbani kwa mama yako, kila uendako, kila uendako, kila uendako. Ningependa nirudie tena hiyo fungu. Anasema, je, si mimi niliyekuamuru? Mungu anamwambia Yoshua, uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe. Hata kama shangazi hatakuwa pamoja nawe, Mungu atakuwa pamoja nawe. Naruhusiwa nihubiri kidogo? Can I preach to someone? Hata kama mchungaji wako atakuacha, Mungu yuko pamoja nawe. Hata kama mtaani watakusema, Mungu yuko pamoja nawe. Ay, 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 ay. My Lord, my Lord. Sikia, Mungu anachomwambia Yoshua ni kwamba usilielie mali yako, usilielie. Katika mafanikio yako unamtegemea Mungu, machozi hayatakiwi, manunguniko hayatakiwi, kufadhaika hakutakiwi, kunyong'onyea hakutakiwi. Ndio maana leo nimekuja kwa mtu mmoja nimtie nguvu. Mtu mmoja ambaye yuko tayari baada ya somo la leo biashara kubwa. Na wasiwasi hawapo, ambaye yuko tayari kuanza biashara kimataifa. Mtu ambaye yuko tayari leo anapokaa hapa, anapoingia mtaani waone bilionea ameingia, waone bilionea ameingia, waone trilionea ameingia, waone mtu aliyefanikiwa ameingia, waone mtu aliyebarikiwa ameingia. Mpige Yesu makofi gelegele. Listen, haijalishi wamekupa picha gani, lakini muondoko wako leo watajua kuna jambo limebadilika kwa dada Suzy, kwa Auntie Flora kuna mambo yafanyika leo. Alikuwa sio hivi, lakini sasa amekuwa tofauti. Amekuwa tofauti. Amekuwa tofauti. Amekuwa tofauti. Amekuwa tofauti. Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Leo nimekuja kuunda na kuumba mamilionea, wafanyabiashara wakubwa Tanzania ambao wataanza siku ya leo humu ndani. Wanaosema nayaweza mambo yote, nayaweza mambo yote kwa sababu yupo anayenipa nguvu. Nayaweza mambo yote kwa sababu yupo Mungu anayenipa nguvu. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Sasa kuna mambo ambayo wengi tunaanguka na kufanikiwa. Je, ungependa uyafahamu? Ungependa uyafahamu? Ungependa uyafahamu? Namba moja, siku zote naomba uelewe leo. Sema nielewe. Namba moja, Mungu hupambana na kushughulikia dhumuni lake kwako siku zote. Tena usi misunderstand Mungu. Muelewe kwenye hili kwamba anapambana na kushughulikia alichokipanga kwa ajili yako. Haleluya. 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 Mwimbaji mmoja alinifurahisha akiimba, anasema anashughulikia maisha yangu, anashughulikia na ndoa yangu. Ana maana kwamba Mungu anashughulikia ndoa yake, anashughulikia biashara yake, anashughulikia maisha. Si waimbaji wamelala wapi? Kwa sababu ningetaka tu mtu mmoja asimame achangamke nao wimbo dakika moja. Hapo ulipo simama tu changamke. Simama tu changamke. Kama hajachanga, wewe anza kuimba hata sauti ya 12. Oh, mpigie Yesu wangu makofi na vigelegele.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Oh, milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Oh, milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele wa milele, wa baraka ni Yesu.
Anasumbukia maisha yangu, anasumbukia na kazi yangu,
Anasumbukia maisha yangu, anasumbukia na kazi yangu,
anasumbukia maisha yangu,
anasumbukia maisha yangu,
anasumbukia na ndoa yangu,
anasumbukia na ndoa yangu,
anasumbukia maisha yangu,
anasumbukia maisha yangu,
anasumbukia na ndoa yangu,
anasumbukia na ndoa yangu.
Milele milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Oh, milele milele, Mungu wa
Kuna wananipotezea steam katika ulimwengu wa roho, kana kwamba Mungu hawashughuliki maisha yao siku ya leo. Sijui ni nani huyu. Hebu kama jirani yako, hebu msogeze kidogo. Jirani, hebu changamka. Changamka ushughulikiwe leo. Unajua kuna watu wengine hawajawahi kushughulikiwa. Listen, listen. Yaani katika mambo yote si umeshughulikiwa na mapepo, majini, lakini hebu ruhusu Mungu akushughulikie. Hebu leo ruhusu Mungu wangu akushughulikie. Tuko tayari. Tuko tayari. Vyombo ashiria. Twende. Huyo anaogopa. Mcheze Yesu, twende.
Oh, milele milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Oh, milele milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Oh, milele milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Anasumbukia maisha yangu, anasumbukia na ndoa yangu,
Anasumbukia maisha yangu, anasumbukia na ndoa yangu,
anasumbukia na kazi yangu, anasumbukia maisha yangu,
anasumbukia na kazi yangu, anasumbukia maisha yangu,
anasumbukia watoto wangu,
anasumbukia watoto wangu,
anasumbukia maisha yangu,
anasumbukia maisha yangu,
anasumbukia na ndoa yangu,
anasumbukia na ndoa yangu.
Milele milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Oh, milele milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Oh, Mungu wa baraka, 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 anasumbukia maisha yangu.
Maisha yangu.
Vigelegele kwa Yesu.
Sasa ni yako, acha nimchezee Yesu anishughulikie maisha yangu. Twende, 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 twende. Hebu chezea Yesu. Wewe angalie dini yake, usiangalie kabila yake. Muangalie Yesu. Hebu twende mbele za Mungu, twende.
Waza, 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 waza. Ai, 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 ai.
Unajua Yesu anapokushughulikia ndugu yangu, na wimbo wa kuimba. Anaposhughulikia maisha yako utakuwa na mchezo wa kucheza. Hebu twende mbele za Bwana. Nataka kichaa mmoja ambaye anashughulikiwa sahihi, mambo yake yanashughulikiwa, ndoa yake inashughulikiwa, afya yake inashughulikiwa. Twende, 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 twende. Wanaolipuka mapepo wasaidie. Watumishi wakimbia kwenye madhabahu hapa. Yes. Yes. Ruhusu Mungu ashughulikie maisha yako. Umeteseka vya kutosha, umehangaika vya kutosha. Ashughulikie ndoa yako leo, ashughulikie kazi yako leo, ashughulikie afya yako leo. Yeah! Yeah!
Anasumbukia maisha yangu, anasumbukia maisha yangu Yesu, anasumbukia na kazi yangu, anasumbukia maisha yangu, anasumbukia maisha yangu, anasumbukia watoto wangu, anasumbukia na kazi yangu, anasumbukia elimu yangu.
Anasumbukia maisha yangu, anasumbukia maisha yangu, anasumbukia na kazi yangu, anasumbukia maisha yangu, anasumbukia maisha, anasumbukia watoto wangu, anasumbukia na kazi yangu, anasumbukia elimu.
Gelegele kwa Bwana.
Pigia Yesu makofi na vigelegele. Okay, naomba ukae dakika chache. Wasaidie wanaotapika, wasaidie wanaotapika. Naomba ukae dakika chache, naomba ukae dakika chache. Kumbuka nimesema jambo la kwanza, malengo, mipango ambayo Mungu anao juu yako. Mungu anapambana na kushughulikia dhumuni lake kwako. Hiyo ni muhimu uandike kabisa kwenye maisha yako kwamba Mungu anapambana kushughulikia dhumuni lake kwako. Haleluya. Namba 2, ujue malengo yake Mungu lazima yatimie. Ha. Geuka mwambie jirani yako, sema jirani, malengo ya Mungu kwangu lazima yatimie. Lazima yatimie. Lazima yatimie. Lazima yatimie. Namba 3, sema ehe, kusudio la Mungu kwako lazima timie. Haleluya. Kusudi ya Mungu maisha yako lazima. Hata kama wataamka wapambe, waende wapambe nuksi 10,000, hawatafanikiwa. Hata kama wataibuka maroho mangapi, mapepo mangapi, hayatafanikiwa. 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 Lazima kusudi la Mungu litimie kwa ajili yako. Oh, sema amina. Sasa katika hayo matatu, naomba unielewe, haijalishi, narudia tena, ni muhimu sana kwako, sema amina. Haijalishi njia unayoipitia. Haleluya. Haijalishi ni njia gani unafanya nini unayoipitia. Hapa naomba uwe makini unielewe, usipotee, kwa sababu ndio napomalizia somo la leo. Amina. Haijalishi barabara unayopitia, haijalishi njia unayopitia, haijalishi kwamba ina mabonde, haijalishi kwamba ina mwinuko mwinuko, haijalishi kwamba ina miiba, lakini lazima malengo ya Mungu yatimie. Lazima kusudio la Mungu litimie. Ndio maana namwambia mtu mmoja, huenda unaona unapitia miba, lakini check maisha yako kesho, utashangaa mafanikio yako, utashangaa ushindi wako, utashangaa mibaraka yako, utashangaa neema yako, utashangaa mki yako. Haijalishi kuna wangapi wamesimama kuibu, lazima kusudio la Mungu litatimia. Lazima litatimia. Lazima litatimia.
Ndio maana Daudi aliongea kwenye maneno ya Zaburi 23. Alikuwa na malengo hayo kwamba jambo ambalo Mungu amepanda kwa ajili yake, haijalishi ni barabara gani, lakini litatimia. Zaburi 23 mstari wa kwanza. Kuna jambo nataka uelewe siku ya leo kwamba Mungu amekusudia nini kwa ajili yako. Mnanichelewesha, mjafungua Zaburi 23 ule mstari wa kwanza. Kuna jambo nataka uelewe. Daudi anasema Bwana ni nani? Nani? Anasema ataogopa kitu. Hebu mwambie jirani yako unaogopa ogopa nini wewe? Hebu mkodolee macho huyo kushoto kwako. Naona na hofu, mwambie unaogopa ogopa nini wewe? Hallelujah. Hallelujah. Unajua ukiwa kama Daudi utatembea kama mbabe. Leo anza kutembea kama mbabe. Sio kama mtu ambaye ni ogopa ogopa. Bwana Yesu asifiwe. Anasemaje? Anasema Bwana ataogopa kitu. Mwambie jirani unaogopa kitu gani? Mwambie oya, unaogopa kitu gani? Hebu muulize tena kwa utaratibu, huenda amepanic. Mwambie unaogopa nini? Kazi, biashara, ni ndoa? Mwambie ni chapaa. Unajua kuna mambo lazima ukiyajua leo utafurahi. Daudi anasema sitaogopa, sitaogopa. Ana maana kwamba chochote kitakachoinuka kwenye maisha yake hataogopa. Si kuna mtu mmoja yuko pamoja na mimi siku ya leo ananiambia, nabii wa Mungu, mimi siogopi tena, siogopi tena, kwa sababu naye Bwana ambaye ni mchungaji. Twende, anasemaje? Anasema mstari wa pili, katika malisho ya majani nini? Hufanya nini? Kando ya maji ya utulivu hufanya nini? Mstari wa tatu, haraka haraka usicheleweshe. Anasemaje? Anasema huniuisha nafsi yangu na kufanya nini? Na kufanya nini? Na kufanya nini? Kuna mtu mmoja anaongozwa kwenye biashara siku ya leo. Sio mimi, ni Daudi anasema. Kuna mtu mmoja anaongozwa kwenye kazi mpya. Kuna mtu leo unarudi nyumbani unashangaa ndoa yako imekuwa mpya. Kuna mtu anaongozwa katika mfumo wa kuwa bilionea, mfumo wa kufanikiwa, mfumo wa uponyaji. Pokea katika jina la Yesu. Twende, anasemaje tena? Anasema katika njia za nini? Kwa ajili ya nini? Ndio maana leo utakapokuwa na biashara ni kwa ajili ya jina la Yesu, sio kwa ajili ya jina la shetani. Leo hata mashetani na mapepo wachukie, kwa sababu sio kwa jina la bosi wao, ni kwa jina la bosi wako. Ndio maana mimi ninapotoa huduma siogopi midomo yao, kwa sababu wanachukia, kwa sababu sio kwa jina la bosi wao, ni kwa jina la bosi wangu aliyeziumba mbingu na nchi. Namwambia mtu mmoja aliyoko hapa, utakapofanikiwa biashara yako ni kwa jina la Yesu, sio kwa jina la wao mitaani, sio kwa jina la mashangazi wao, sio kwa jina la miungu yao. Utakapokuwa bilionea ni kwa jina. Oh, hallelujah. Hallelujah. Wakikusema waambie najua mnachukia, kwa sababu si kwa jina la kiongozi wenu, sio kwa jina la mganga wenu, sio jina la mchawi wenu mliomwendea kule kuniloga. Ni kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ni kwa jina la Mungu Baba anayemtukia, aliyeziumba mbingu na nchi. Yesu wangu mafi na vigelegele. Tumalizie. Anasema hivi, mstari wa 4 anasema, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Sitaogopa mabaya. Pale mtaani wakinisema sitaogopa mabaya yao. Pale barabarani wakininyanyasa sitaogopa mabaya yao. Wakininuia maneno sitaogopa mabaya yao. Isitoshe sitaogopa vikao vyao.
Isitoshe sitaogopa walichokisema. Kwa nini? Kwa yasema kwa ngoja. Kwa maana wewe Mungu upo pamoja nami. Gongo lako vinafanya nini? Kuna mtu mmoja pokea faraja katika jina la Yesu. Mtu mmoja pokea faraja katika jina la Yesu. Mtu mmoja pokea faraja katika jina la Yesu. Mtu mmoja pokea faraja Yesu. Ay. Naona faraja kwenye ndoa yako. Naona faraja kwenye biashara mtu mmoja. Naona faraja, naona faraja. Naona faraja kwenye mafanikio ya mtu mmoja. Naona mtu mmoja ukifarijika. Ukifarijika baada ya mibaraka yako. Naona mmoja ukifarijika. Wasema imetosha, sasa ni faraja. Sema nafarijika. Sema nafarijika. Sema nafarijika. Sema nafarijika. Sema nafarijika. Sema nafarijika. My Lord, my God. My Lord, my God. My Lord, my God. Naona mkono faraja. Naona faraja tena. Naona faraja tena. Naona faraja tena. Naona faraja tena. Hii ni kwenye biashara, hii ni kwenye kazi, hii ni kwenye kipato, hii ni kwenye mafanikio. Naona faraja. Naona faraja. Unaweza kumpigia Yesu wangu makofi na vigelegele. Haleluya. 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 Mpigie Yesu wangu makofi na vigelegele. Mpigie Yesu wangu makofi na vigelegele. Listen, listen, mwambie jirani yako. Mwambie jirani ni kwa sababu ya faraja yangu. Mwambie jirani usione wivu, usione chuki, ni kwa sababu ya faraja yangu. Mwambie jirani ukiona kwa kama chizi, ni kwa sababu ya faraja yangu. Nimechoka, nimechoka. Mwambie jirani ni kwa sababu ya faraja yangu. Mwambie ni kwa sababu ya faraja yangu. Mwambie ni kwa sababu ya faraja yangu. Nikwambie, walipokuwa na kusema ulikuwa unalia. Sasa ni wakati wa faraja yako. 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 Oh, mpigie Yesu wangu makofi na vigelegele. Woo! Hallelujah. Hallelujah. Tumalizie, tumalizie. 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 Naomba tumalizie fungu la mwisho. Anasema gongo na nini? Vinafanya nini? Vinafanya nini? Oya! Hebu mpigie Yesu makofi. Sasa listen, listen, nisikie kwa makini. Nisikie kwa makini. Wendo anasema simtaki, si barabara anateseka. Nataka usikie. Haijalishi unapitia njia gani, mwisho wako lazima ufanikiwe. Mwisho wako lazima ufanikiwe. Mwisho wako lazima ufanikiwe. Nasema mwisho wako lazima ufanikiwe. Narudia, mwisho wako lazima ufanikiwe. Daudi alikuwa kama mkimbizi, aliishia kuwa mfalme. Danieli alichukuliwa mateka, aliishiria kuwa waziri mkuu. Hawajanielewa. Danieli alichukuliwa mateka kwa mfungwa, alipigwa pingo, alisemwa kwamba ni mfungwa, lakini alipofika kwenye kituo walipomleta kama mfungwa, aliibuka kwa waziri wa mkuu. Si unapokea jambo hapa, unapokea neno hapa. Danieli alipoamua kumpeleka kwenye shimo, kwenye tundu la simba, aliinuka kuwa mshindi. Aliinuka kuwa mshindi. Aliinuka kuwa mshindi. Aliinuka kuwa mshindi. Shadrach, Meshach na Abednego alipowafungulia tanuru la moto, wakaiwasha mara saba. Walipoingia mule kwenye tanuru, walipotoka, jina la Mungu liliinuliwa. Jina la Mungu liliinuliwa. Hata mfalme akainua jina la Mungu. Sema, sema amina. Sema amina. Waisraeli walipoona bahari ya Shamu mbele yao, walipoogopa, Mungu alipowapa nguvu kupitia mtumishi wake Musa. Sikia, Shamu waliimba wimbo wa Mungu. Waliimba wimbo wa Mungu. Waliimba wimbo wa Mungu. Sikia, Yusufu alipelekwa mpaka gerezani. Yusufu alikuwa ni mfungwa, lakini alibuka kwa waziri mkuu wa Misri. Alibuka kwa waziri mkuu wa Misri. Paulo na Sila walipelekwa gerezani. Maandiko yanasema walifungwa katika maximum prison, walifungwa pale gerezani, lakini malango ya gereza yalifunguliwa kwa ajili yao ili watoke waondoke. Minyororo iliondoka kwa ajili yao ili wawe huru. Ndio maana nimekuja kwa mtu mmoja siku leo. Haijalishi umepitia mangapi, haijalishi umepitia mateso mangapi, naona mafanikio yako, naona ushindi wako, naona mibaraka yako, naona neema yako, naona mafanikio. Oh, mpigie Yesu wangu makofi na vigelegele. Simama juu ulipo. Sasa ni wakati wako. Sema ni wakati wangu. Sema ni wakati wangu. Sema ni wakati wangu sasa. Oh, Bwana Yesu asifiwe. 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 Sema ni wakati wangu sasa. Sema ni wakati wangu sasa. Sema ni mibaraka yangu sasa.